Ikiwa ni mwendelezo wa habari kuhusu mauaji ya mwanafunzi wa shule ya msingi Mtumba Farida Makuya mwenye umri wa miaka 16, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi huyo. Mwananchi Digital imefanikiwa kuwapata wazazi wa binti huyo, baba pamoja na mama yake, ambao wanaelezea hisia zao kwa uchungu, huku wakiomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini undani hasa wa kilichompata binti yao.
Mimi naitwa Jessica Yona Makuya, mama wa marehemu. Nilitoka kwenye kuuza biashara yangu, nikarudi mida ya saa 5 kasoro hivi, nikaja kuchukua tena biashara. Nilivyokuja hapa nikagonga, huyu marehemu ndo akanifungulia, nikachukua ile biashara nikaondoka. Baada ya kuja kurudi tena ndo nikakutana na nguo mlangoni, kumulika damu, nikageuka kuangalia, nikaona mchirizi wa damu, nikafuatilia mchirizi wa damu mpaka huku nyuma, ndo akawa wamemtupa. Nikamwokota, nikampakata, nikamwegemea, nikapiga makelele hapa kwa mdogo wangu, majirani, mama wakaja, tukapata usafiri wa bodaboda, nikampeleka zahanati ya Mtumba. Tulivyoenda zahanati ya Mtumba wakaturuhusu, wakasema nimpeleke Uhuru. Baada ya kushuka kutoka zahanati, nikaona hali ya mgonjwa sio nzuri, ikabidi tujiongeze, tukatafuta usafiri wa moja kwa moja mpaka General. Tulivyofika pale General wakatupokea, mimi nikapitiliza pamoja na dereva aliyetupeleka, tukaenda kuchukua karatasi polisi. Baada ya kuja kurudi ndo nikakuta amesha tutoka. Yani wakati huo tu alikuwa na damu tu nyingi, hata sikuelewa yani. Yani sikuelewa kwa sababu damu ilikuwa yani kuanzia kichwani. Yani sikuelewa na kidonda sehemu gani na damu inatoka wapi. Ila wakati huo namnyanyua hapo chini, alikuwa na damu mdomoni, puani.
Na alikuwa akizungumza kitu gani kipindi ulipomkuta?
Yani mimi nilimkuta tu anakoroma, hata kuongea hatujaongea naye.
Wakati unarudi wewe ulimkuta wapi?
Wakati mimi narudi nilikuta hapo alipofukia hapo walikuwa wamemtupa hapo.
Na nyumba unaishi ni hii? Alikuwa siku hiyo ambako ulikuja kuchukua biashara alikuwa amelala na nani?
Na wadogo zake.
Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 13, wa pili ana miaka 8, wa tatu, wa nne ana miaka 4.
Na wakati anachukuliwa pengine wenyewe au walikuwa wamelala au kwa maelezo yao wanasema aje watoto wadogo?
Yaani wale walikuwa wamelala, kwa sababu mimi nilivyokuta tukakutana na hali ile, mimi sikupata nguvu ya kuingia kule ndani. Nilipotoka hapa nikaenda zahanati, nilipotoka zahanati nikaunganisha tu safari moja kwa moja mpaka zahanati. Wale watoto mimi nilikuja kuwaona kesho yake asubuhi, lakini baada ya kumuuliza huyu mama akasema watoto walikuwa wamelala fofofo pamoja na huyo aliyekuwa wa miaka 13. Alikuwa amelala fofofo, akamwamsha ndo akaanza kushangaa anapiga makelele baada ya kuona damu za dada yake mle ndani. Kabla. Yani kuna kipindi tu muda, si mwaka jana, sijui ilikuwa mwaka jana, kwa sababu mwaka huu mimi hajafanya biashara kwa sababu alivyoingia darasa la 7 nikamwachia tu muda wa kujisomea. Ilikuwa mwaka jana alitoka kwenye biashara akarudi, alivyokuja kurudi nikaona ananifuata tena, mimi nilikuwaga naenda kumpokea, yeye anarudi na mimi naendelea na biashara. Nikaona watoto wanakuja wanakimbia, vipi? Kuna mtu kaingia ndani. Alivyoingia akaanza kunifua mdomoni. Baada ya kunifua nikapiga kelele, wadogo zake wakaamka. Walivyoamka akabidi achukue nini lile sweta alilokuwa amevaa, ameweka zile hela. Akachukua lile jaketi akaondoka nalo. Majibu ya daktari hatukupewa hiyo jana.
Walisema majibu yatatolewa kama leo. Sasa leo mimi mjini sijaenda na sijakaa nao walioenda kama majibu wamepewa au hawajapewa.
Mimi naitwa Lazaro Yohana Mtazi, ambaye ni mzaliwa wa Mtumba, mkazi wa Mtumba, nimesoma shule ya Mtumba, nimemaliza mwaka 1981 na nina umri wa miaka 61 hapa nilipo, ambaye ndiyo mimi baba wa marehemu. Awali mimi nilikuwa nikiishi na huyu binti, tumefanikiwa kuzaa watoto watatu, baadaye hatimaye tukatengana. Tulipotengana nikawa nakaa sehemu nyingine nyumbani, nikageuka. Lakini maendeleo yapo tu, watoto hawana shida, hawana hela, natoa. Watoto wanahitaji vifaa vya shule, natoa. Tunashirikiana kama kawaida tu, kama kawaida tu. Hiyo juzi usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, mnamo mishale ya saa 7:55, mdogo wangu mtoto wa kakaangu alipigiwa simu ghafla hiyo saa. Akaja akasema njoo njoo huku, mje na baba yako huku kuna tatizo. Farida kavamiwa, ameokotwa huko kaanguka. Basi mimi kweli nikatoka ghafla ile saa 7:55. Nilipofika hapa nikakuta huyu tayari keshawahi kwenye vyombo vya huduma ili kumhudumia yule marehemu. Hata hapo mimi sijafanikisha kumuona. Baada ya kufika nikakuta damu nyingi zimelala chumbani alikolala, na jiwe kubwa zito zito lile lisilopungua kama kilo 40 au 50 liko ndani pale pale alipokuwa amelala. Na hilo jiwe lilichukuliwa na maaskari, lilienda kwa kituoni. Baada ya kuona damu zile nikaanza kufuata miburuzo ya damu. Kila inapoburuzwa michuruzi ya damu yuko hapo mpaka hapo. Hii damu imejaa hapa. Hii damu mpaka wa leo hii ndo wanaifukia hapo. Lakini miburuzo ya umo bado inaonekana na damu bado ipo. Basi tukaa tu hatuna jinsi. Tukakaa mpaka saa 8 huko tunaendelea kuwasiliana. Wanasema tayari tumeshapokelewa huyu mgonjwa, bali sisi tuko kituoni tunachukua maelezo ili atibiwe vizuri. Kila tukiwauliza wanasema anaendelea kutibiwa sisi, lakini tuko huku. Baada ya hapo ilikuwa mishale sijui hata saa 9 kasoro, ndipo tukapata taarifa kumbe wameshatoka kituoni wameenda hospitali. Kaka mtu ndio kamuelezea mama yake, kasema dada kesha tuacha. Ndipo walivyotoa taarifa huku, huyu mgonjwa tuliyekuja naye tayari kesha tutoka. Ndio tukapata taarifa, tukaanza kuwasambazia watu mpaka vyombo vya sheria kwa ulinzi zaidi. Mimi maelezo huyo marehemu kweli nilipokuta nikuta damu tu sijamuona. Nimekuja kumuona leo wakati wametoka tunakwenda kumsindikiza makaburini, ndio nimeiona sura yake. Maelezo yangu ndio hayo.
Sawa. Pengine kwa muda gani umetengana na mama?
Mimi
Kwa mbali na familia yako?
kwa mbali na familia ni miaka isiyopungua 10 na.
Sawa, na pengine ulikuwa ukifuatilia kwa ukaribu maendeleo yake ya shule ya binti yako?
Maendeleo yalikuwa mazuri sana, tena alikuwa anaongoza. Alikuwa anaongoza. Na siku hiyo ya tarehe 3 kuamkia tarehe 4 ilikuwa saa 11 aliniomba pesa ya mtihani ya sherehe. Nikasema ngapi? Shilingi 8,000. 8,000, basi nitakupa kesho, ambayo ningempa jana tarehe 4 asubuhi ningempa. Sasa tarehe hiyo hiyo usiku tena nakuja kuangalia mtoto ndo kavamiwa. Nikawa sina jinsi. Mara kuambiwa ndo kesha tuacha.
Poleni sana.
Maendeleo yake yalikuwa mazuri sana, alikuwa anaongoza katika darasa.
Sawa sawa.
Na wale walezi wa shule walikuwa wameshanipa taarifa, wazazi tulikuwa tumeshapata taarifa kwamba jiandaeni, huyu mtoto kwa vyovyote ataendelea.
Mwakani.
Ndiyo, na mimi kwanza nilikuwa nimeshafurahi sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha.
Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.